Kesi kung'oa nanga. Hakimu Ogoti akielezea kuwa kutokuwa na ushahidi kumepelekea kesi nyingi za ufisadi kutoendelea. Haya yanajiri huku hakimu huyo akitoa uamuzi kuwa kesi inayomkabili gavana wa Nairobi Mike Sonko na wengine 16 katika kesi ya ufisadi haijang'oa nanga na kusikizwa baada ya upande wa mashtaka kukosa kuweka peupe stakabadhi muhimu katika kesi. Kwa sasa miezi 6 baadaye kesi hiyo imesimama.
Ogoti's decision is not binding on society because he is not a court of record. Courts of record start from the High Court, the Court of Appeal, and the Supreme Court. So that if today you wanted to quote a previous decision that is binding on a situation and that gives direction, you have to use a decision of a High Court or the Court of Appeal or the Supreme Court.
Hakimu Ogoti akitoa mwelekeo kwa upande wa mashtaka kuwa idara hiyo sasa itakuwa na kibarua cha kuweka wazi karatasi inayotumika kuwashtaki washukiwa wa ufisadi kiandamana na ushahidi kabla ya mtu kushtakiwa.
What the magistrate was doing, for me, was more of lamentation because his hands, he did say in that ruling that his hands are tied, although he's been observing through and through miscarriage of justice, in that a person is hurriedly arraigned to court and is cowed in the process, is given conditions, bond conditions by the court. And then the investigators go to do investigation, having compromised his liberty already.
Hapo awali ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma huwa inawasilisha mashtaka pekee kotini mtu anaposhtakiwa, lakini sasa itabidi wawe na ushahidi kabla yoyote kushtakiwa na ufisadi.
So if you're taken to court for plea, the evidence must be complete and evidence must be served. And that makes sense in the sense that for economic crimes investigated by EACC, the file is forwarded for adoption, and the DPP has to assent to the charges being preferred.
Kwa sasa kuna baadhi ya mawaziri na maafisa wakuu serikalini walioshtakiwa na ufisadi, lakini tangu kushtakiwa kwao hakuna aliyehukumiwa. Lennox Sengre, Runinga ya K24, Wikendi.
Na mtazamaji, baada ya taarifa yake Lennox Sengre, tunatamatisha.